Jimbo la Morogoro lina historia ndefu, lakini kazi iliyofanywa nzuri ya kusifika, ya kutukuka ndio inaendelea hapa, kwa maana ya kupanua huduma kwa ya kanisa. Sababu nyingine iliyofanya nije, ambayo yote tunaifanya mimi na dada yangu Maryprisca, ni kuleta salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye hadhara hii, kwenye jimbo hili, kwamba naye anakubali kazi nzuri mnaoifanya, anawapenda sana, anawatumia salamu, anaomba katika sala na maombi na yeye tumweke ili nchi yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu na ipate maendeleo na ipate neema chini ya uongozi wake. Kwa hizo ni salamu nyingine nileta. Sasa sababu ya mwisho iliyonileta siku ya leo ni kwamba nimekuja kuweka hazina. Hii sababu sasa ni ya kibinafsi, selfish. Kwamba leo ni siku ambayo tumekuja kufanya uwekezaji. Ni siku ambayo ni kama vile kikoba nimekuja kuweka. Kwa sababu tumemsoma bwana kwenye Injili ya Mathayo kwamba sikiliza bwana, hazina bora sio hii ya hapa, hii inapata kutu, inaoza, inaibiwa, si ndio? Hazina ni ile unayoweka huko ambayo ndipo ambapo moyo wako utaukuta, sio? Unapoweka hazina yako. Kwa leo naomba mniruhusu nianze kuchanga shilingi milioni 8, sawa?
Makofi mengi sana na vigelegele. Shika kapu kidogo. Shika baba. Shika kapu kidogo.
Ambazo ziko kwenye mfumo wa dola.
Mheshimiwa Askofu, nipende kusema Mheshimiwa Jenista alitamani sana awepo mahala hapa leo, lakini imani yake ilimtuma mimi nije nimwakilishe. Na nipende tu kusema kwa jitihada hizi ambazo mmezifanya hapa na ujumbe alionipa, ninaona alistahili haswa kwa mgeni rasmi wenu. Mheshimiwa Jenista ameahidi milioni 5 ndani ya mwezi wa pili. Huo ndo ujumbe wake. Na sasa tatizo linakuja pale unapokuwa mpambe nuksi, pale unapobebeshwa mikoba ya watu inabidi na wewe ujipige pige, au sio? Kwa sababu bosi wangu amenituma nimwakilishe, na nisema na mimi nitashiriki kuzichota hizi baraka kama alivyoongea Mheshimiwa Januari kwamba hiki ni kikoba, utakavyoweka hisa nyingi ndivyo mapato yako yatakavyokuwa, na somo limetutaka kwamba tusiweke haba, tusije tukavuna haba. Kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu na mimi atakavyonineemesha, basi kusindikiza ujumbe wa Mheshimiwa Jenista Mhagama nitaongeza hapo milioni 2.
Ukiwa na kitu hukitumii na mwingine anakihitaji kule, unamnyima, unakosea. Kumbe chochote ambacho kimekuwa ziada kwako mpatie mwingine, ni akatumie, na Mungu anakupatia kingine, basi ziada. Sasa Kwaresma haiko mbali. Ninawaomba ninyi wengi wenu mna viatu si pea ngapi, mna nguo si ngapi, angalia kwamba vile ambavyo vitumii, fikiria kuwasaidia wengine ambao wanapita pita mitaani kuomba hela maskini. La kama hawapiti, wako wengine tunawaona wenyewe katika nyumba zetu, katika mitaa yetu. Ili sema niwapatie hilo ili nayo. Lakini ningaliweza kama kusema kama alivyosema Mtakatifu Petro alipokuwa na Yohana, wakapita mbele ya hekalu, maskini mmoja alikuwa anaomba, yala maskini, yala maskini. Alipowaona akategemea kupata fedha na dhahabu. Petro alimwambia huyo maskini kwamba Fedha na dhahabu satuna, fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho kwa jina la Yesu tembea. Alitembea kutembea. Nilikuja ingawa sina hela, kwa sababu nilijua naweza kuwaombea na Mungu apokee sala zangu. Ndio ningekuwa naogopa hiyo, ningesema watasema nini, wana watafuta afu sisemi kitu. Nikasema nitakwenda kwa sababu sala ile thamani yake ni kubwa kuliko fedha ya kawaida. Kwa nikasema fedha na dhahabu sina, lakini tunacho hapa nimekuja kuwaombea katika sala ya misa na pia kuwatia moyo waweze kutoa moyo, kuweza kutoa kwa zaidi katika siku zifuatazo. Tunataka kanisa hili Mtakatifu Agnes lisimame imara. Na shukuru wale tulioalika wamekuja, wamefanya mengi na wametuahidi moyo mzuri. Tumepata wenzetu wengine zaidi kwenda mbele kwa usalama. Na natakia amani ya Kristo itawale.